Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo tukiendelea na adabu au haki za jirani. Leo ni adabu ya pili, al-ihsanu ilayhi, yapaswa muislamu kumfanyia ihsani jirani yake. Wadhalika, na hilo, bi an yansurahu idha stansarah, amnusuru pale anapoomba nusra. Kumetokea jambo akaomba msaada nusra, basi amnusuru nduguye. Wayuinahu idha staanah, na amsaidie pindipo anataka msaada wake wa kitu, wa jambo lolote lile, basi amsaidie. Wayauduhu idha maridha, na amtembelee kujua hali yake na kumwombea dua pindipo anapoumwa. Wayuhanniahu idha fariha, na ampongeze pindipo anapopatwa na furaha. Liko jambo jirani limemfurahisha, kajenga nyumba, kanunua gari, basi mpongeze ndugu yako, acha hasadi, acha chuki. Kuna mwingine akishaona hili jirani kafanikisha jambo, ima kanunua gari, kajenga nyumba, basi mtu apata chuki na fika mahala akaanza kuingiza hasadi na kutafuta njia za kumuharibia jirani yake. Wayuaziahu idha usiba, na ampe pole ya msiba unapomfika, yani ta'zia, amliwaze kwa kumpa pole kwenye msiba uliomfika wa kuondokewa, ima na kitu au na nafsi, ndugu kafariki, basi umpe ta'zia. Wayusaidahu idha ihtaja, na amsaidie kitu pale anapohitajia, basi unamsaidia nduguyo jirani yako. Yabdauhu bisalam, ajitahidi sana yeye amuanze nduguye kumsalimia katika hili, wala sikushusha hadhi yako ama kuondoa heshima yako, bali itabaki pale pale na itazidi kupanda. Wayulin lahu lkalam, na amlainishie maneno, kwa maana aongee naye maneno mazuri, asiwe anaongea naye maneno ambayo ni qasi lkalam, maneno mazito, maneno ya chuki, maneno ambayo yanaashiria hakuna mapenzi. Wayurshiduhu ila ma fihi salahu dinihi wa duniyahu, na amuongoze inapobidi katika yale ambayo ndani yake kuna kutengemaa kwa dini yake na dunia yake. Yaria janibahu wa yahmi himah, achunge sana upande wake ule ambao anahisi kabisa ndugu yangu atakiwa niheshimu upande wake huu, na vile vile amfanyie himaya katika nyumba yake, katika hali yake, katika vyombo vyake vyote. Yasaha an zallatihi, amsamehe kunako matelezo. Yeye ni binadamu, anaweza kawa na matelezo, kukosea kwa kauli, kwa vitendo, basi amsamehe. Wala yatatallau ila auratihi, lakini pia asianze kuchunguza sana aibu za nduguye jirani, akawa anafuatilia kila jambo kutaka kujua aibu zake na kuzitoa, hilo asilifanye. La yudhaikuhu fi bina'in au mamari, asimdhiki kwa maana kumbana katika majenzi, labda kuna kampaka kadogo akamngoja nimkomeshe huyu nijenge mpaka akose mahala pa kupita, asifanye hivyo. Au sehemu ya kupitia, kwa maana njia, asije akaijenga njia ili kumuudhi jirani. Kuna watu hufunga mpaka sehemu ya kupita jirani, jirani hufika mahala katoboa mahala pasipostahiki ili mradi aingie ndani. Kuna watu wanafunga kabisa mpaka gari ya jirani haikai, anaamua kupaki gari mahala pengine, hilo halitakiwi. Naam, na haya yote ni kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema waljari dhil qurba waljari ljambi, na jirani ambaye yupo karibu na yule ambaye yuko pembezoni, hawa wana haki za kufanyiwa wote wawili. Suratu Nisaa nambari 36. Wa shukran lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.